Naam, leo Novemba 26, 2021, lakini kikubwa zaidi tupo katika soko la Kampochea hapa maeneo ya Tandika, lakini kikubwa zaidi nimefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na wafanya biashara wa soko hili ambao unaliona. Soko hili limevunjwa bwana usiku wa jana kuamkia leo Novemba 26. Kwa hiyo nimefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na wafanyabiashara nini hasa ambacho kimetokea na wao wanazungumzaje baada ya soko hili kuvunjwa. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia.
Saa 6 usiku ndo nimepigiwa simu kwamba soko la Tandika limevunjwa. Kwa kweli nimeshangaa sana, kwa sababu hili soko sisi tulikuwa tuna sheria zote za kukaa sokoni, tuna bango, tunalipa ushuru wa manispaa, yani hatukuwa tuna wasiwasi yote kusema kwamba hili soko linaweza likavunjwa, lakini limevunjwa. Sisi mpaka sasa hivi mimi akili yangu bado haijakaa sawa, kwa sababu nina familia, nina watoto, na watoto wanasoma wako chuo. Sina cha kufanya, rais wangu Samia. Watoto sijui kama leo sufuria itaingia jikoni. Vitu vyote vimeteketea, wafanyabiashara wengine kabisa, mafriji, manini, vitu vyote vimeandika. Soko letu hilo tunaoliona kule. Yani sijui mimi nisemeje rais wangu. Mimi kwa kweli sina maneno mengi ya kuongea. Naomba Rais Samia Hassan Suluhu, naomba hili jambo uliwekee macho mawili, utusaidie. Sisi hatuna pa kwenda, hatuna hela ya kununua bati, hatuna hela ya kumlipia mtoto ada. Mtoto wangu yuko chuo mpaka sasa hivi anahitaji hela ya ada. Sina nianzie wapi niishie wapi? Sina lingine, ni hayo tu.
Kwa jina naitwa Isa Hamisi Chapchap, ni mwenyekiti wa soko la Kampochea Tandika.
Tunatamani kujua hiki ambacho kilichotokea, nyinyi mmekibariki kwanza?
Hatujakibariki na taarifa hatuna. Kwa sababu hapo awali serikali ya kata na halmashauri tulikaa nayo vikao kwa ajili ya kuratibu watu wa barabarani wahamie sokoni. Wafanyabiashara kama 140 hivi na walihamia sokoni huko. Tukisubiri watu wa barabarani waondolewe waje sokoni. Lakini cha kushangaa hii sitofahamu isiyoeleweka, kwa sababu jana usiku napigwa simu na soko lako nalo linavunjwa. Kwa hiyo taarifa kama kuna soko linavunjwa au kama kuna taratibu zozote, sikupewa taarifa yoyote ile.
Kwa hiyo ina maana kwamba soko limevunjwa wakati nyinyi hamna hiyo taarifa.
Taarifa yoyote. Ni uvamizi tu uliofanyika.
Nini mnachukua sasa, hatua gani mmechukua mpaka sasa hivi?
Hatua tulichukua kwanza kabisa tumeenda tumempigia mtendaji wa kata, tukampigia mheshimiwa diwani, katupa ushirikiano, tukaenda kwa mkurugenzi, mkurugenzi katupokea vizuri tu, katuambia sikilizeni, sawa ile ni soko, lakini kuna vitu vya mipaka tutakuja kuonyeshana, tuonyeshane ndio mipaka ili maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo mkurugenzi amebariki ile soko kabisa la hali. Haya leo naona yalitokea ni makosa tu ya kiutendaji. Lakini bado ni soko letu kama bado liko vile vile na lina cheti limesajiliwa kisheria kabisa. Na sheria za halmashauri ya soko liko wazi kabisa. Na mkurugenzi katuthibitishia hilo. Atakuja hapa baadaye atamleta mwanasheria hapa ili kupima mipaka yetu, na mipaka yetu inajulikana kwa sababu soko hili lilipimwa na chini ya halmashauri yao walipima hili soko. Kwa hiyo ile mipaka tunaijua na halmashauri mipaka wanaijua. Kwa hiyo atakuja hapa kwa ataangalia, atajiridhisha, tutaanza ujenzi wa soko hili. Kwa sababu soko limevunjwa nusu, nusu limebaki.
Unahisi kwa nini wameamua kuchukua jukumu hilo la kuweza kulivunja soko hilo?
Hilo mimi sijui. Kwa sababu hata yeye mkurugenzi tumemuuliza akasema na yeye akijui kilichokuwepo huko. Kwa hiyo atatuma timu yake kuja kuangalia. Na uharibifu uliotokea, kwa sababu nimemwambia mpaka ofisi ya soko imevunjwa. Na wakati ili soko halali kabisa. Na yeye amekiri kama ni soko halali. Kwa hiyo
Na vipi kuhusiana sasa na hasara? Naamini kuna hasara kubwa ambazo zimepatikana za wafanyabiashara hapa.
tena nyingi tu. Hizo tutafanyia tathmini, baadaye tutampelekea mkurugenzi. Kwa sababu kwa haraka haraka hivi hatuwezi kufanya tathmini. Tutakaa na kamati yangu na kamati ya wafanyabiashara tuangalie tathmini ya nini ya hasara iliyojitokeza. Ila kwa haraka haraka hivi hatuwezi kujua, lakini hasara ni kubwa sana. Kwa sababu wafanyabiashara wamepoteza mali zao. Sisi kama sisi document zetu nyingine nyingi zimepotea kwenye ofisi yetu ya soko. Kwa hiyo hasara ni kubwa sana, lakini bado kama tunavyoulizwa tutafanya tathmini na kuangalia kiasi gani ambacho tumepata hasara hiyo.
Na nini kinaendelea sasa hivi kwa haya maeneo yenu sasa ambayo mmevunjiwa?
Sasa hivi sisi tulichoambiwa na mkurugenzi kutulie soko hapa, soko itulie na wafanyabiashara wengine ambao bado walikuwepo kule wafanye biashara, na hapa tufanye usafi. Baada ya hapo
Amewaambia kwamba muendelee kufanya biashara zenu na mfanye usafi.
tufanye usafi hapa. Ili atamtuma mwanasheria atakuja muda sio muda mrefu kuja kuangalia mipaka hii. Na si mipaka yetu tunaijua, kwa sababu hili soko lilijengwa na chini ya halmashauri, vizimba walitengeneza wao.
Kwa hiyo hili jambo liko sio kama sisi tulitengeneza kama sisi, wao wenyewe halmashauri walipima kisima kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo mipaka yetu tunaijua, akija kuja yeye mwanasheria tutamwambia mipaka yetu hii. Baada ya hapo maisha mengine yataendelea. Na wafanyabiashara watarudi kwenye maeneo yao, maisha mengine yanaendelea.
Kilio cha wamachinga kinaonekana ni kikubwa sana. Natamani kusikia wito wako kwa serikali kuu, kwa Mheshimiwa Rais ambaye anakuangalia sasa hivi pia.
Kilio changu mimi kwa mfano kama iliyotokea jana usiku hili sio zuri. Kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema watu wapangwe kiutaratibu, kiutuvu. Sisi tumekaa miaka mingi sokoni humu. Tunahangaika, shida yetu la tunatia serikali. Leo tunakuja kuvunjiwa hivi bila taarifa, bila kupewa taarifa yoyote, bila maelekezo yoyote. Sisi tumeonewa, kusema ukweli. Tumenyanyasika kwenye nchi yetu. Na hatukutegemea kama itatokea iliyotokea. Kwa sababu mimi mwenyekiti wa soko nitakiwa nipate taarifa na kamati yangu, afu niwaambie wafanya biashara. Lakini hilo halipo. Kwa hiyo wito wangu mimi, Mheshimiwa Rais, kuna vitu vingine vidogo vidogo, kuna watu wengine huko chini wanamwangusha. Kwa sababu Mheshimiwa Rais shida yake watu wakae masokoni, na sisi tushatii masokoni ndio haya. Na soko mabango ile pana cheti mimi nacho cha halmashauri kabisa ambacho tuna cheti rasmi kabisa na mipaka soko hili tunayo. Sasa shida ilikuwa wapi? Kwa nini waje kutuvamia usiku, waje kuja kutuvamia? Hata sisi wenyewe tumeshangaa.
Na soko lilikuwa na jumla ya wafanyabiashara wangapi
Wafanya biashara kama 500 kama na 60 hivi.
ambao ni rasmi?
Ni rasmi kabisa hao. Wanalipa ushuru, wanalipa ushuru wa halmashauri. Kwa sababu hili soko liko chini ya halmashauri, sisi tunalipa ushuru wa halmashauri. Wakutwa kila siku shilingi 500. Maana yake hili soko liko kihalali na hiyo inaenda kwa halmashauri na msimamizi mkuu ni mkurugenzi. Sasa tulikuwa tunashangaa tu iliyotokea hili. Hata mkurugenzi mwenyewe akashangaa. Maana inaonekana yeye alichowatuma wewe kingine, waacha kufanya huku kingine. Kwa sababu huku sio barabarani, hili soko. Tena hili soko liko kutoka 2006. 2006 mpaka leo miaka mingapi? 2006 mpaka leo kama miaka 16 hivi au 15. Lipo hili hapa, watu wanatafuta riziki zao. Kwa hiyo ndio hivyo liko kiani, liko kihalali kabisa. Wala na mushkili wote. Kwa sababu linadhibitisho lote. Ukiniambia nite document za nani za cheti cha soko ninacho. Ukiniambia sijui niete bango kama lile pale lipo. Serikali wanatutambua. Tunafanya kazi na mimi kama mwenyekiti nafanya kazi na serikali ya halmashauri kwa zaidi ya miaka 6. Na wenye vitu wengine waliopita hao wamefanya kazi na serikali ya halmashauri vizuri, na tupo tu kama kawaida. Na mkeo mmoja mheshimiwa mzee wangu hapa alikuwa mwenyekiti wa zamani, wapo wengi na mwenyekiti mwingine yupo Mpunde hapo. Mimi nimilisi tu kupita kwa wazee wangu. Kwa hiyo soko hili sio la ubabaishaji, ni soko rasmi kabisa. Lakini yaliyotokea mimi na wewe tunashindwa kuyaelewa tu.
Okay, mwenyekiti mstaafu, tuambie kwa hiki ambacho kilichotokea, maoni yako sasa.
Asante. Kwanza jina langu mimi naitwa Saidi Ngochele. Mimi ndio mwenyekiti wa kwanza wa soko hili wakati tunapewa na serikali. Halmashauri ya Manispaa ya Temeke imetupa soko hili mwaka 2006 mwezi wa 10, wakati wa ule wa operesheni wa waziri mkuu aliyopita Bwana Edward Lowassa.
Mwaka gani?
Tukawekwa hapa na Halmashauri ya Manispaa ya Temeke kwa sheria zote. Tunashangaa leo tunakuta soko tunavunjiwa. Soko ambalo sasa kwa mujibu wa serikali taarifa zao wanasema wafanyabiashara waondolewe barabarani walete katika maeneo maalum. Na ile eneo letu ni soko. Sasa tunashangaa leo tunavunjiwa. Kimsingi tumeonewa, tumenyanyaswa. Kwa sababu kama serikali inataka tukae masokoni, si tayari tumeshakaa. Na hatukukaa kwetu sisi, hatukujiweka wenyewe, tumewekwa na serikali. Kwa hivyo sasa kimsingi hili lililofanyika leo, sisi wote tumepata mshangao mkubwa. Na mimi ni miongoni mwa watu tulioongozana na mwenyekiti kwenda kwa mkurugenzi. Na mkurugenzi kakiri kweli kwamba sisi tuna operation ya kuwaondoa watu mabarabarani kuwaleta masokoni. Kama soko lenu limevunjwa, basi hapo utaratibu wa kufuatwa. Kimsingi akaagiza timu yake ikiwepo mwanasheria wa halmashauri atakuja hapa tumuonyeshe mipaka ya soko letu, then baada ya hapo nafikiri serikali itaturuhusu sisi tuendelee kujenga na tuendelee kufanya biashara. Lakini wakati hata serikali leo ikituruhusu kujenga tutakubali, lakini kimsingi tumeshapata hasara. Moja ya hasara, hata haya majengo na miti ambayo tulikuwa tunatumia hapa nayo pia imeondoka. Maana yake tutaingia mifukoni tununue. Lakini pia kuna mali za wafanyabiashara. Soko letu kubwa, wafanyabiashara walikuwa wanalaza hapa biashara zao, lakini kwa sababu wamevunja, wafanyabiashara wamepata hasara. Lakini kingine, ofisi ya soko imevunjwa, maana yake document halisi au document muhimu za soko zimepotea. Kwa mfano sasa, hata leo tukitaka kurudi hapa, itabidi mwenyekiti wa kamati yake iangalie rejea ile Kwa mareja ambayo itaonekana nani alikaa hapa, nani alikaa hapa, kwa sababu hii soko lina ramani yake. Bwana, wakati tunagawiwa kulichora ramani na ramani ipo, na sisi viongozi wa zamani wote tunajua, lakini pia hata kiongozi aliyopo sasa anajua. Kwa hiyo serikali katika hili kwa kweli hawakututendea jambo zuri. Tunasikitika juu ya hili. Sasa hatuwezi kujua kama serikali kama kweli watakili wana makosa kama alivyosema mkurugenzi, basi zaidi pengine watulipe sasa gharama zetu, ikiwezekana hata za ujenzi na zile gharama zetu za mali ambazo baadaye tutakaa chini na viongozi wetu wa soko tuzitathmini hizi mali tujue shilingi ngapi, baadaye tutatoa taarifa kwenye vyombo husika.
Okay, shukrani sana.
Asante sana bwana.
Ni jambo la kufurahisha na kutia moyo kwamba mwaka huu 2021 Icon TV inatimiza miaka 5 tangu kuanzishwa. Na mimi Ado Shaibu nimesafiri na Icon TV kwenye safari yake yote katika miaka hii 5, kwanza nikiwa katibu mwenezi wa chama na baadaye nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimeiona Icon TV ikizaliwa, nimeiona Icon TV ikianza kupiga mwendo, nimeiona Icon TV ikianza kukimbia kwa kasi, na mara zote nimekuwa nikiiombea dua ipae na kufika mbali zaidi, kwa sababu Icon TV imejipambanua kuwa chombo kimbilio la wote. Wanasiasa tunaitazama Icon TV kama chombo chetu sote bila kujali milengo yetu ya kisiasa, na mara nyingi Icon TV imekuwa kimbilio la makundi mbalimbali ya kijamii, watu wenye shida, watu waliodhulumiwa, watu waliokandamizwa, wote wameitazama Icon TV kama eneo la kukimbilia. Ni chombo ambacho kinagusa pande zote za nchi, kinagusa habari ya kila mtu bila kujali yupo chini, yupo kati ama yuko juu. Ama kwa hakika sote tunastahili kuiombea dua Icon TV 5 years anniversary. Tufurahi sote kwa sababu Icon TV ni ya kwetu sote.